Yanaendelea kujiri kwenye penzi la Wema Sepetu ni maumivu kiukweli, licha ya sisi kama wananthengwe kuendelea kusikia stori nyingi sana kwamba hili ni penzi ambalo sasa hivi ni kama limeshikizwa tu na Big G, kwa maana yoyote, kwa maana ya muda wowote linaweza kutokea jambo lolote, au vipi bwana? Wema Sepetu pia, huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram account ya kwake, nafikiri ameudropisha hapa kwa maana ya kwamba anaendelea kuelezea machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kuhappen kwenye mahusiano yake pamoja na Ding Dong Master Whozu, kwa maana ya kwamba vitu haviko poa kabisa kwa upande wao. Kama upo karibu na Hot Chamber, I mean utakuwa unakumbuka vizuri tu hii story tulikusogezea uzuri juzi hapa, kwa maana ya kile ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Story zilizopo ni kwamba Ding Dong pia Whozu ni kama amekuwa ni mtu wa drama mingi sana. Unajua Whozu bana na Wema wengi wametabiri pia kwamba hawawezi kutoboa. By the way, ukizingatia kwenye maisha ya celebrity, at least Wema Sepetu ameyaishi, anaelewa ile ladha ya mambo mengi, lakini Whozu ndio kwanza ameibuka bana. Unakumbuka wakati Whozu ana trend na clip zake za comedy hiyo kitambo, Wema Sepetu ndio kwanza alikuwa anaendelea kubang na hawa brothers zetu, nafikiri kina Diamond Platnumz as usual kipindi hiyo, si ndio? Sasa hivi bana mambo yanaendelea kuwa mengi, matukio ni mengi kwa Mr. Ding Dong, kizingatia pia muziki wake unafanya poa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa hivi bana Whozu bana ni moja kati ya wabunifu wazuri sana tu, hasa linapokuja suala zima la stage performance na creativity kubwa ambazo anazifanya kwenye stage. Hii inafanya yeye kuendelea kupata ajira. Ujira unakuwa mwingi sana kwenye hizi mitikasi, kwa kuwa jamaa amekuwa mbunifu, anafanya show poa, lakini pia magoma yake ni poa sana. So ni moja kati ya vitu ambazo zinamfanya Ding Dong kuendelea kuenjoy, kuendelea kupiga mpunga. Lakini pia bebes nafikiri DM pale wanazidi kuongezeka siku baada ya siku, si ndio? Kuna clip moja bana ya Whozu ina trend sana. Nafikiri unanielewa. Mwanetu akiwa amekalia kwenye kochi hivi. Hasa niache hiyo. Hapa niko na ujumbe kutoka kwa TZA Sweetheart Wema Sepetu akisikitika kwa maana anavyovunjiwa heshima sasa hivi bana. Wema hatuombei haya, lakini da inaleta picha mbaya sana. Sijui akitoka Whozu anafuata nani hapa. Kwa upande wa Wema Sepetu ni imekaa vibaya kiukweli, kwa sababu kama mtoto wa kike CV inakuwa haileti maana nzuri. Yaani kama eti leo penzi la Whozu pamoja na Wema linavunjika, da sijui bana, mimi nafikiri kutakuwa na kila sababu pia Wema kutafuta private issues, yani kuwa na mapenzi ambayo yatakuwa yanadili na yatakuwa ya siri hivi, kwa sababu haitakuwa na maana tena kuendelea kuweka public au vipi, kwa sababu da bana listi inakuwa ndefu sana hii. Huu ni ujumbe sasa kutoka kwenye Snapchat hii bana ya Wema Sepetu, ambapo alishangaza watu wengi kwa hizi jumbe ambazo amekuwa anazishare sasa hivi, zikiashiria pia mambo kutokuwa mswaro kabisa kwa upande wake. Hapa anasema hakuna kitu muhimu kwenye mahusiano. Sawa bana, hakuna kitu muhimu kwenye mahusiano kama heshima. Anasema heshima first, mapenzi later. Anasema good morning guys. Anasema heshima kwanza, mapenzi yanafuata. So ni kama Ding Dong, unakuwaje heshima huna baba? Anadharau bana. Jua Wema ukitazama kiukweli, mimi nafikiri Wema kamzidi Whozu miaka bwana. Sasa inawezekana Ding Dong bana heshima imekuwa ndogo. So Wema anaona bwana kama mazoea yanazidi hivi, chibaba inakuwaje? Moja kati ya penzi ambalo lilikuwa ni mfano wa kuigwa. Unajua siku hizi bana mtaani watu wanaitana sana chibaba na chimama. Sasa hii sio sawa, sio sawa Whozu, sio sawa, sio sawa. Da, najisikia pain fulani hivi. So heshima ni kama imeshindwa kuchukua nafasi yake vile ambavyo Wema alikuwa anatarajia. Whozu bana ndio hivyo tena brother kaka, kama ameanza kuvunja heshima hivi. Mapenzi bana na heshima bandugu, mimi niwajuzeni tu ni vitu ambavyo vinaenda pamoja ile kinoma noma. Mheshimu mwenzako halafu yeye atakufanyia kile ambacho utakuwa nakitaka, si ndio? So Mr Ding Dong bana, inawezekana pesa pia zimekuwa nyingi kwenye festival huko, dharau kama zimeanza hivi. Alafu Whozu sasa hivi bana hajatembea na Wema kwenye hii festival. Nafikiri anaogopa pia. Unajua huko kuna bwana Diamond Platnumz. Sasa ukisema unaenda naye huko Simba la Simba Dangote, vitu vinaweza kutokea huko bana, si ndio? Sasa acha mimi ni sign out video hii hapa, baadaye nikirudi nitakuwa na story mob sana kutoka hapa hapa mjengoni. Mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA, nikirudi bandugu.
Utaenjoy kidogo noma. Sema si ndio? Sa see you next time until we meet again.